Katika mambo muhimu ya maisha tuliyonayo, wokovu wa mwanadamu umejengwa katika kutoa. Ikiwa hautakuwa mtoaji, basi nikiri kusema kutokana na maandiko ya Biblia na roho ya unabii kwamba wewe utakuwa si msafiri wa kwenda mbinguni. Kwa sababu mwanadamu alipoanguka dhambini kwa mara ya kwanza, ili kumtoa kwenye kifo, Mungu alianza kutoa. Ili wewe upone, Yesu alitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Mbiu katika marago yote, wakisema, wasifanye kazi tena mtu mume wala mwanamke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wote wakazuiwa wasilete tena, kwani vile vitu walivyokuwa navyo vilikuwa vyatosha kwa kuifanya kazi hiyo yote, kisha vilizidi. Neno la Bwana.
Moyo wa kutenda. Katika somo hili nimeingia katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 35 fungu la 20, na nikagundua kwamba katika mambo muhimu ya maisha tuliyonayo, wokovu wa mwanadamu umejengwa katika kutoa. Ikiwa hautakuwa mtoaji, basi nikiri kusema kutokana na maandiko ya Biblia na roho ya unabii kwamba wewe utakuwa si msafiri wa kwenda mbinguni. Na katika hili unaweza ukawa upo kanisani bila kujua kwamba wewe ni msafiri wa kwenda wapi. Kwa sababu mwanadamu alipoanguka dhambini kwa mara ya kwanza, ili kumtoa kwenye kifo, Mungu alianza kutoa. Na akawaza akasema, nitafanya nini kwa huyu mwanadamu ambaye ameanguka dhambini? Na ndipo katika busara ya mbingu na utatu wake mtakatifu wakaamua miongoni mwa nafsi moja ya uungu ivae ubinadamu ishuke katika dunia ili itoe maisha pale ambapo mwanadamu alikuwa anaenda kufa, mwanadamu aweze kuwa ransomed. Kuna kitu anasema aweze kufidiwa sehemu ya kufa kwake ili yeye apone. Kwa hiyo ili wewe upone, Yesu alitoa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimeanza kwa wimbo namba 98 unaosema, Yesu anasema nilikupa wewe na wewe umenipa nini? Aliye na asili ya kutoa ni Mungu. Kwa hiyo Mungu alianza kutoa kwanza ili kwamba wewe uwe kielelezo chake na wewe utoe. Na ukikuta mtu anayehoji kwa nini natoa, muulize tu swali la kwanza la msingi. Tukikwambia wewe ujitoe sasa ufe kabisa ili mtu aliyehukumiwa kifo aweze kupona. Yaani mtu amehukumiwa kifo, alafu wewe uende umwambie hakimu, huyu aliyehukumiwa kifo ninaomba umwachie awe huru, alafu mimi nife mahali pake. Na hapo ndio utakuja kugundua kwamba mwanadamu hawezi kutoa kabisa. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 35 yote, Mungu anamwambia Musa, nisaidie kuwaambia hawa wana wa Israeli ambao ninawapenda watoe kwa ajili ya kazi ya Bwana, watoe kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Unajua, unaweza ukaona shida sana kwamba ofisi inajengwa kule Same, alafu sisi tunaambiwa tutoe. Na unaweza ukajiuliza kwamba na sisi pia tuna mambo yetu ya kufanya.
Lakini ukiletwa hata kwenye kipimo cha kanisa lako, bado kuna vitu hapa kanisani ukiambiwa utoe, bado utasema siwezi kutoa hapa kanisani kwa sababu kule kwenye familia ninacho cha kufanya. Na hata kule kwenye familia ukifuatiliwa, kuna kitu utakachoambiwa utoe kwa ajili ya mtoto wako, na wewe utasema siwezi kutoa kwa ajili ya mtoto wangu kwa sababu na mimi nahitaji kitu fulani, au familia yangu inahitaji kitu fulani. Kwa hiyo utajichuja, sio kuanzia kule conference, utajichuja mpaka utabaki na nafsi yako mwenyewe. Na ukishabaki na nafsi yako mwenyewe, umeshindwa kutoa, basi ujue wewe si wakala tena wa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyekupa. Ulizaliwa ukavikuta duniani, na haombi ambavyo havipo, anaomba hivi hivi ambavyo amekupa uvimiliki hapa duniani, ili wakati anapotaka shughuli yake aweze kuifanya, kwa sababu amewekeza kwako. Akamwambia Musa, hebu waambie wana wa Israeli. Kumbuka kitabu ni Kutoka 35. Wameshatoka Misri, wameona ukuu wa Mungu, wameona jeshi la Farao limeangamia kabisa kwenye bahari ya Shamu. Wametoka hapo, wamepita maeneo, wanaona mahali walipokuwa na kiu wanapata, mahali walipokuwa na njaa wanapata. Wanashangaa mpaka Mungu ana provide mikate kutoka mbinguni, mahali ambako chakula kilikuwa hakipo wanapata. Na hivyo sasa wako katika mlima Sinai, na ameshawaletea amri zake katika mlima Sinai. Wako hapo chini ya mlima, anaendelea sasa kuwapa taratibu, na ndipo sasa Mungu anaanza kuambia ninahitaji, kwa sababu ukisoma vizuri kitabu hiki cha Kutoka, kitabu cha Mwanzo, ukaenda mpaka kitabu cha Hesabu, utakuta Mungu sasa anawaambia basi ikiwa mmekubali kuwa tunu kwangu, munifanyie patakatifu. Na hapo Mungu anakwenda kufanya patakatifu. Lakini Mungu ni roho, ndio maana amewekeza vitu kwenye mikono ya wanadamu. Anamwambia Musa, kuna vitu viko kwa watu wangu. Hekalu langu linatakiwa lijengwe kwa dhahabu, hekalu langu linatakiwa lijengwe kwa fedha, hekalu langu linatakiwa lijengwe kwa mambo mengi. Kwa hiyo anamwambia Musa sasa, waambie watoe, lakini si kwa kulazimisha. Yaani ukiona mnafika mahali mnapewa magoli ni kwa sababu ule moyo wa kupenda haupo. Kumbuka somo letu katika siku ya leo linasema moyo wa kupenda, na hii sio mada niliyoitunga, nimeitoa katika kitabu hiki cha Kutoka. Sasa nawauliza watu wa mkuu, kweli unao moyo wa kupenda? Nikikuchuja unaweza ukasema tunataka tujenge kanisa, lakini nikikuleta hapa kanisani utasema hapana, nina nyumba yangu ninayojenga. Nikikupeleka kwenye nyumba yako utasema hapana, ninataka kununua gari langu. Nikikupeleka kwenye gari utasema hapana, ninataka hiki. Mwisho inakuwa yangu yangu yangu, na hivyo hauwezi tena kuihudumia jamii. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa sema amina. Kutoka 35, wana wa Israeli wakakusanyika. Basi mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa, baada ya kusikia kama juzi ambavyo wamekuja viongozi wa kanisa kwa ngazi ya jimbo, wameondoka. Walipoondoka sasa, wana wa Israeli nao wanasema wakaondoka hapo mbele ya Musa, wamehamasika kama jinsi ambavyo waliondoka na ninyi mkaenda nyumbani. Wakaenda sasa huko walikoenda, kwa sababu tayari moyo ni wa kupenda. Angalia 35:21, wakaja. Na ndio maana nataka nikuulize leo, tulikubaliana kuna matoleo ya mwezi, kuna matoleo ya wiki, kuna matoleo ya mwaka. Leo umekuja na nini baada ya wale watu kuondoka? Na wiki kesho ninaanza kuwafuatilia kwenye madarasa kule, angalau ninachotafuta ili kwamba uokolewe, kwa sababu kama Yesu alitoa na wewe unapaswa kutoa, japo hauwezi ukatoa kama Yesu, lakini unaweza ukatoa kidogo kwa ajili ya kazi ya Bwana. Anasema wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza. Ulipotoka nyumbani, moyo wako ulikuhimiza kufanya nini? Na hapa ndio kipimo cha kwanza cha wewe kuangalia. Je, ulikuhimiza kununua kitu fulani kwa ajili ya maisha yako ambayo kimsingi yatakuisha?
Je, moyo wako umekuhimiza kuja hapa kanisani ukiwa na chochote? Kwa maana unasema usiingie katika hekalu la Bwana mikono mitupu, kwa maana nina hakika huyu mwekezaji ameongeza mali katika mkono wako wiki hii, ameongeza chochote katika maisha yako wiki hii. Mwekezaji ambaye ameweka katika maisha yako, na mwisho sasa anakuacha unaendelea utumie unavyotaka, lakini siku fulani anaweza akaja na kuambia ninaomba unisaidie kidogo kwa ajili ya kazi hii. Je, mwekezaji katika wiki hii hajafanya chochote katika maisha yako? Lakini hawa baada ya kuambiwa na Mungu watoe kwa moyo wa kupenda, wakaja kwa sababu hitaji lilikuwa sio fedha, hitaji lilikuwa ni vifaa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Na sisi pia hitaji ni kujenga ofisi ambayo itaokoa watu wengi, na hata kama utakuwa umekufa bado utakuwa ungali ukinena, kwa maana kila atakayeombewa katika hiyo ofisi, kila atakayebarikiwa na hiyo ofisi, akitoka hapo atasema hakika Mungu ameonekana katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda, nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake, na kwa hiyo na kwa hayo mavazi matakatifu. Kwanza mavazi ya makuhani ambayo tuliwahi kujifunza hapa yalikuwa yana maana. Sasa hivi hatuna haja ya mavazi, unavaa unavyotaka. Lakini kwa ajili ya hema ya Bwana vitu vilikuwa vinatakiwa, kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi. Nikuulize swali, mshiriki wa kanisa la Mkuu, ulivyoingia katika kanisa siku ya leo, je, umekuja na chochote kwa ajili ya utumishi kwa kazi ya Bwana? Umekuja na chochote kwa ajili ya hema ya kukutania? Umekuja na chochote kwa ajili ya hayo ambayo yanalifanya hekalu liweze kukaa sawa? Lakini hawa baada ya kusikia walihamasika. Lakini usitoke kule mwanzo kabisa. Kama wewe si mtoaji, hauwezi ukafanana na Yesu mtoaji. Hautaweza. Kutoka 35:22 anasema, nao wakaja, sio wanaume tu, waume kwa wake, wote waliokuwa na moyo wa kupenda. Gesi yako unayoitumia kwa muda wa mwezi mmoja, ukirudi pale dukani kwa Mwanyika lazima uache hapo 50,000. Hiyo ni gesi tu. Umeme unaotumia pale ndani hujakaa sawa, unaletewa bili ya TANESCO. Ukikaa sawa hapo unahitaji kutoa bili. Lakini kuna maji unayoyatumia hujakaa sawa, unaletewa bili ya maji. Sasa huyu Mungu ambaye ni mwekezaji azuie hayo maji yanayosababisha mahindi yaote shambani kama jinsi mnavyoweza kuona, azuie ili jua ambalo linakupa mwanga na mwanga huo unasaidia mazao, alafu aende abane abane abane, lakini yeye anakuambia nisaidie kidogo sana katika hicho nilichowekeza kwako, ili uendelee kupata baraka. Nao wakaja sasa kwa moyo wa kupenda, wakaleta vipini na hazama na pete za muhuri na vikuku na vyombo vyote vya dhahabu, kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu la kumpa Bwana. Usiniambie mchungaji, walitoa wapi vipini? Mbona walikuwa wanavaa hereni? Ni kweli walitoka Misri, na kule Misri utamaduni wa kule walikuwa wanavaa hereni, walikuwa wanavaa hazama zile za kwenye pua, pete za kwenye pua, walikuwa wana hizo pete za muhuri zile ambazo unakuta ni ya kwenye kidole alafu ina round, kwa sababu wafalme zamani walikuwa mihuri yao ilikuwa sio ya kugonga hivi. Muhuri wa mfalme ulikuwa unavaliwa kwenye kidole na ilikuwa ni mfano wa pete, na hiyo pete ilikuwa sasa ina raundi, na hiyo raundi ndio ina jina na mamlaka ya mfalme, kama mfalme Ahasuero. Na ndio maana wakati Hamani anaomba ruhusa ya kwenda kuangamiza Wayahudi, Ahasuero alivua pete yake yenye muhuri akamvalisha. Kwa hiyo hiyo pete alikuwa anapogonga anaichukua kama anakunja mkono kama ngumi anagonga.
Kwa hiyo pia familia zilikuwa zina pete zenye mihuri. Hao wote wakabeba hizo pete wakazipeleka, na vikuku vilivyokuwa vinavaliwa shingoni na mkononi vya dhahabu, na vyombo vyote vya dhahabu, kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu la kumpa Bwana. Na walivithamini sana kina mama, na wengi waliokuwa navyo ni kina mama, wakavitoa vitu hivi. Baadaye Yakobo anakuja kueleza kwamba vinatokana na miungu, na hivyo wanadamu wanaomcha Mungu hawapaswi tena kuvivaa kwa sababu vimebeba dhana ya ibada ya miungu. Na ndio maana Mungu akasema, ng'oeni hiyo miungu yote muiyeyushe, ili munijengee mimi Mungu mkuu nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo badala ya kumvaa Mungu kwenye mkono, badala ya kumvaa Mungu kwenye masikio, unang'oa alafu vinayeyushwa, inajengwa nyumba ya nani? Ya Bwana. Ilikuwa ni ngumu sana kuvitoa, lakini kwa kuwa walihamasika wakaleta, na walivyoleta hema ya Bwana ikakamilika. Na ndio maana pale kwenye fungu kuu sasa unapokwenda 36 fungu la 6 na la 7, anasema Musa alipoona vimezidi, hamna pa kuvipeleka, akapiga mbiu kwamba sasa piga mbiu, ukikutana na mtu analeta mwambie vimetosha, kwa sababu vilizidi na hawakuwa na sehemu ya kuweka. Sasa ikiwa tutakubali kutoa kwa moyo, hatuwezi kupangiwa magoli, kwa sababu magoli yanakuja kama option ya pili pale ambapo uongozi wa kanisa unaona watu hawayafikii magoli. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio ambayo ilitokea. Sikiliza hii hapa. Nabii wa Mungu alionyeshwa kanisa la sasa ambalo tunalo katika kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili, na alionyeshwa baadhi ya vitu vingi, lakini kimojawapo alichoonyeshwa ni hiki hapa ambacho nataka nikuonyeshe. Anasema shetani aliwaelekeza malaika zake waweke mitego kwa wote wanaomtazamia Yesu kurudi mara ya pili na wanaofanya bidii kuzitunza amri za Mungu, akisema lazima tuwaangalie sana wale ambao wanavuta watu kuiangalia Sabato ya Yehova, kwa kuwa watawaongoza wengi kutambua sheria ya Mungu. Na ujue unapojenga kwa ajili ya utukufu wa Bwana pale Same, kuna watu watakaokuja wakiuona utukufu wa Mungu katika ile ofisi, wataona hiyo ofisi imekaa katika utaratibu. Wakija hapa Rombo wakakuta ujenzi kama ambao tunataka kuuanzisha hapa katika kiwanja cha kanisa, kanisa lenye mvuto, watauona utukufu wa Bwana. Kwa hiyo shetani anajua kabisa tunao mvuto kwa sababu tunamtumikia Mungu, na hivyo anawaambia malaika zake wajitahidi tusiwavute. Ni katika kitabu cha Mashauri ya Uwakili sura ya 154 fungu la 2. Anaendelea kuambia, shikilieni akili za watu gizani hadi kazi itakapokwisha, na hivyo tutapata ulimwengu na kanisa pia. Pale ambapo unatakiwa kufunguliwa upate nuru, inashikiliwa gizani. Unaanza kuona mpango ni wa kiongozi, kumbe sio wa Mungu. Unaanza kuona mpango ni wa mchungaji, kumbe sio wa Mungu. Unaanza kuona mpango ni wa mzee wa kanisa, kumbe sio wa Mungu. Tayari unabaki katika giza, na hivyo kazi ya Mungu inadumaa. Mwisho kabisa unaingia katika hatari ya kushikiliwa gizani, kumbe anayefanya kazi hii ni shetani aliyefanya vikao na malaika zake ili kufanya haya mambo. Lakini anaendelea kutoa majukumu. Kwa hiyo sidhani kama unaweza ukajikuta hujanaswa katika mojawapo ya majukumu ambayo shetani aliwapa malaika zake waovu. Nendeni mkawafanye kuwa wamiliki wa ardhi na fedha, walewesheni wadumu kuhangaikia maisha kuliko Mungu. Na ndio maana leo hapa kanisani mmejaa, lakini ukiambiwa kuna baraza la mashauri ambalo mzee amelitangaza Jumapili, hautaona mtu hapa. Kwa sababu gani? Wameleweshwa, wanahangaikia maisha, wanahangaikia mbegu, Wanahangaikia mashamba, na hivyo Mungu anakuwa wa baadaye sana na sio wa sasa. Ukiona mpango huu, jua tayari akili yako imekwisha shikiliwa gizani, kwa sababu silaha kubwa ambayo Mungu anaitumia kwa sasa, anasema wamilikisheni ardhi na fedha, kwa sababu utashindwa kutoka kwenye biashara yako, utashindwa kutoka shambani mwako, na hivyo utaanza kumchukia mzee wa kanisa aliyepanga ratiba ya baraza la mashauri. Na mzee wa kanisa akishashindwa kupanga baraza la mashauri, ina maana mipango ya kanisa imekufa. Mipango ya kanisa ikishakufa, tunakuwa Waadventista? Hapana, tunakuwa Wasabato wa siku ya Sabato na sio wasafiri wa kwenda mbinguni. Hiyo ndio tatizo. Jitathmini katika maisha yako unapopokea wito kutoka kwa Mungu. Hawa waliondoka machoni pa Musa wakaenda, Musa akafikiri wameenda mazima. Waliporudi wakaja na vitu vikakusanywa mpaka vikazidi. Musa akasema basi sasa acheni kazi ya mafundi. Na ndio maana ukisoma Kutoka 36 kutoka fungu la 10 na kuendelea, wakabaki mafundi kwa ajili ya kujenga hema ya Bwana. Kwa hiyo hamna tena haja. Yaani kwa wakati huu tulikuwa tunatamani kwamba kwa mwezi huu tu wafanyakazi wote wanasema mimi goli langu nafuta, wale ambao wanafanya biashara wanasema nafuta, ili kwamba uendelee na mambo mengine. Na ndio maana Musa akasema sasa kaendelee na mambo mengine. Ukisoma Kutoka 35, 36 kuendelea, wanaendelea na mambo mengine, wala huwezi kuona tena message ya mchungaji, bali ukikutana nayo ubarikiwe sana, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unakwenda kubarikiwa. Haleluya.
Nafsi